Na hiyo yote ni kwa ajili ya kumsifu Bwana.
Amen.
Mungu mwenyewe ana makusudi yake kutuumba, ana makusudi yake kutuweka duniani. Unaona? Kwa hiyo ni lazima tumshukuru. Ni lazima tujue kuwa yeye ndiye anayetutegemeza.
Amen.
Ni yeye ndiye anayejua njia zetu.
Amen.
Ni yeye ndiye anayejua maisha yetu. Ni yeye ndiye anayejua kesho. Yaani anakujua tangu ungali tumboni mwa mama yako. Sema amina.
Haleluya. Amen.
Tunaendelea. Yaani natamani nielewe zaidi. Japokuwa na mapasa tu, lakini nielewe kindani zaidi. Amina. Unajua hivi vipaji kila mtu anabarikiwa kulingana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kuna wengine ndio tunajifunza. Kwa hiyo hivyo tuvumiliane tu hivyo.
Tuko vizuri.
Kwa hiyo natamani nielewe kiundani, kiundani zaidi, ni utumie ile sikio la tatu kusikia.
Amen.
Yaani ile sikio la rohoni ndio lifanyeje? Lisikie, sio masikio ya kimwili, kwa sababu ukilisikia kimwili naamini utanielewa, kwa sababu sijui kama nina, yaani sijui kama naongea vizuri, yaani ni Mungu ni Roho Mtakatifu ndiye anayeniweka hapo.
Uko vizuri. Vizuri.
Kwa hiyo ni lazima utumie ile, yaani natamani ile roho ya moyoni
Amen. Haleluya. Amen. Yes.
ielewe. Unaona? Kwa hiyo Zaburi hiyo ndio inatuonyesha kwamba hivi tulilala, ulipolala usingizini. Kwanza wanasema usingizi ni kifo. Unaelewa hivyo? Usingizi ni kifo.
Yes.
Unapolala ni kama umekufa. Hujui ni nini kinachofanyaje?
Kinachokuamsha.
Kinachoendelea. Hujui ni nini, hujui utaamka, hujui utalala jumla, hujui utaamkaje, labda unaweza ukaamka unaumwa, unaweza ukaamka unaona vizuri tu, lakini unashangaa unaamka mchovu, unashangaa unaamka unaumwa, eh? Lakini wewe Mungu akujalia, umesimama, umeamka ukiwa salama, tambua kwamba ni yeye tu aliyekutegemeza, hakuna mtu mwingine, sio baba, sio mama, sio mume, kwamba labda ndio kulala na mume wako kutegemea.
Amen. Amen. Yes.
Hapana, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyekutegemeza mpaka kuamka, kwa sababu shetani akiamua kuja, shetani naye ni malaika, alikuwa malaika lakini aliasi tu akatupwa huko motoni, lakini pia alikuwa malaika.
Ndio. Amen.
Yeye pia ana nguvu, ana uwezo wa kujua rohoni mwako, anakutambua vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo shetani mara nyingi anapenda mtu wa Mungu aumie, anyanyasike, ateseke. Kwa hiyo unapoamka na kuona kwamba Mungu ndiye amenitegemeza, sasa siku yangu naanzaje?
Karizo please.
Naanza kwa kumtegemeza yeye. Nasema Lord Yesu, asante.
Ris Kamandroria.
Yesu, nashukuru kwa kuniamsha siku ya leo.
Yes, Lord.
Natamani niendelee kuniongoza siku yangu iwe nzuri.
Risamandro Korea. Asante Bwana. Ndio Bwana.
Hakika shetani ndipo ataumia sana, ataumia sana, atasema kwamba kwa nini huyu mtu?
Yes.
Natamani siku moja ni aanguke awe wangu, lakini kwa kuwa unatambua kwamba ni Yesu ndiye anayekutegemeza, hakika utasimama imara kukuangusha.
Oh. Yes. Amen. Amen. Amen.
Yaani nasema hakuna atakayefanyaje, atakaye kurudisha nyuma, wala hakuna atakaye kuangusha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yaani hakuna chochote kitakachokufanyaje, kitakachokuangusha nyuma.
Takachokuangusha
Utakuwa tu huyo unaendelea na maisha huyo, yaani unaendelea na wako, ulikuwa wa hapo, unakuwa umenyenyuka, umenyenyuka, huyo unaondoka.
juu. Haleluya. Yes. Yes. Amen.
Ni kwa sababu Yesu ndiye anayekutegemeza, ndiyo ulioamua kumpa maisha yako,
Hey. Hey, amen.
mwanzo wako, umempa mwanzo wako, ndio maana anakutetea na anakupigania.
Amen, amen, amen.
Kwa kumalizia, naomba tusome Marko, ile Marko sura ya kwanza ule mstari wa 35. Marko 1
Marko ndio.
mstari wa 35.
Nitasoma.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hata alfajiri na mapema, nitarudia, hata alfajiri na mapema sana, akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Amina. Amina. Hata alfajiri na mapema, hata alfajiri na mapema sana, akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Ndiyo.
Ni nani huyo? Ni Yesu mwenyewe.
Yesu.
Just imagine, fikiria, tafakari, kama Yesu mwenyewe alipata wasaa wa kuamka alfajiri na mapema, akasema lazima niende nikaombe.
Yes. Oh.
Who are you by the way? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa ni maombi tu. Sisi tukifa tunaoza, lakini yeye Mungu mwenyewe aliyekufa.
Amen. Amen. Amen.
Lazima Mungu kwanza, alafu ndo mambo mengine yafanyeje? Yafuate. Yesu mwenyewe alfajiri na mapema alienda kuomba. Kwa nini sisi tushinde?
Au.
Sisi tuna nini? Tuna nini sisi? Sisi ndio tunamtegemea. Tunamtegemea ndio kaamka kwenda kuomba. Wewe unabaki kusubiri upigwe na shetani, si ndio? Na usipoamka shetani lazima apite.
Ndio.
Lazima apite na wewe. Hana muda. Shetani yuko kazini sasa hivi anatafuta walio wake maana nyakati za mwisho zimekaribia. Aende na nani motoni? Hatakubali kwenda peke yake.
Yes.
Anazunguka zunguka kuangalia mtu aliyelala ovyo ovyo. Anakutana hana muda.
Amazing.
Yaani ukitembea tembea tu unajikuta na wewe.
Yes.
Lakini ukiwa imara, hawezi. Hata atumie namna gani, hataweza.
Amen.
Kwa sababu umesimama na Yesu na umeamua kumpa Yesu.
Amen. Amen.
Umeamua kumpa Yesu awe chanzo cha kila kitu.
Amen.
Nadhani naeleweka.
Amen.
Roho Mtakatifu lazima awajaze.
Amen.
Awajaze kupitia ibada hii.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni. Tuzidi kuombeana. Unajua siku zote tena kwenye nzuri ibada ndipo inapojitokeza. Unaweza kuwa umepanga kabisa, yaani kesho by saa 1 lazima nifike kwenye ibada. Shetani naye ana mbinu zake. Unashangaa siku hiyo ndio unalala kuzidi siku zote. Ulikuwa unawahi kuamka lakini hiyo siku ndio unalala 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 kweli. Huwazi hata kuamka. Ni kwa sababu tu shetani anataka afanyeje? Akudidimize. Usiende, usifanye mambo yanayompendeza Mungu. Uwe mtu wake. Unaweza ukaenda ukasema kabisa kama hivi, hiki kiasi nilichokipata lazima nikitunze kwa ajili ya sadaka Jumapili, lazima nimtolee Mungu wangu sadaka. Ukishangaa shetani naye anapita anapita hapa na hata anapita labda mtu anauza viatu. Mama anauza viatu, kaka anauza viatu. Kwani una shilingi ngapi hapo? Wewe nipe tu sijui ni nini. Maneno mengi. Na unasema, oh, jamani ni 5,000 hapa. Hii hapa. Nakupa hii hapa, nipe viatu. Lakini ulipanga ni ya nini? Ni ya sadaka. Lakini kwa sababu huna Roho Mtakatifu, hujasimama imara, hujampa Mungu siku yako, hujaomba alfajiri na mapema sana, ndipo shetani anapita na wewe. Unasahau ulipanga nini kwa ajili ya Mungu.
Yes.
Unasahau umepitiwa. Watu wa Mungu, nisitoke nje sana, naomba nikomee hapo kwa siku ya leo, na Mungu atubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuhudumia asubuhi ya leo kwa uwepo mkubwa, kwa nguvu kubwa na neema ya Mungu imeonekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwangu mimi pia nimejifunza vitu vingi. Bwana Yesu.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante.
Nasema asante kwa wema